Unaweza ukamess, yani kila mtu unampa kwamba anaweza akawa mtu mbaya. Kwa hiyo tukisema hivyo, maanake ni kwamba tunatengeneza accountability kwamba wewe unanicheki mimi na mimi nakucheki wewe, hakuna mtu fulani mwenye power. Tukitengeneza mifumo ya namna hiyo ambayo inaweza kutengeneza check and balance, maanake ni kwamba tunaweza tukamwokota mtu Kariakoo akawa Ikulu akawa rais bora kuliko watu waliopita. Kitu ambacho sasa hivi taifa letu inakosa ni kwamba hakuna accountability, yani kila mtu mwanadamu yoyote anakuwa noble wakati kuna rules na regulations zinaweza kumdhibiti anapotoka nje ya mstari, na ndio unapata mwanadamu noble. Lakini mwanadamu yoyote akiwa anafanya kitu akiwa anajua hakuna consequence, atafanya anavyotaka yeye. Hakuna wanadamu watakatifu, wanadamu wote ni wanyama, lakini wanadamu wote wakiwa wako chini ya sheria na wakijua kwamba wakitoka nje ya mstari watadhibitiwa, ndio pale unaona kuna kitu kinaitwa kwamba kila mtu anakuwa bora. Mimi naamka asubuhi kwenda kazini, naacha kitanda changu, naacha nyumba yangu, natoka kwenye snow kwa sababu ya kitu kimoja tu, kwamba najua nisipokwenda kazini kuna consequence. Yaani wewe mwanadamu una uhuru wa kufanya unachotaka wewe, maamuzi ni hiari yako yafanya, lakini hauwezi kupinga au kuepuka consequence. Kwa hiyo najaribu kusema kwamba kuna mambo mawili hapo uchozungumza ambayo mimi nazungumza kwenye swala la accountability kwamba kila mwanadamu anatakiwa akitoka nje ya mstari, haijalishi ana position gani, aweze kudhibitiwa, aweze kuondolewa katika nafasi yake. Yaani kila mtu awe na mipaka fulani. Mimi siwezi kutembea na mwanamke yoyote, siwezi kumbaka mtu yoyote, siwezi kwenda benki kuchukua hela zozote, siwezi kufanya chochote, siwezi kumpiga mtoto wangu kwa sababu nikimpiga mtoto wangu kuna adhabu. Siwezi kumtukana mtu kwa sababu nitashtakiwa. Siwezi kufanya chochote. Ndio maana unakuta mhasibu anaendesha kampuni, kampuni inafanikiwa, pesa zinakuwa zinalindwa, lakini yeye mwenyewe nyumbani kwake pengine anashindwa kulipa kodi ya nyumba, pengine anashindwa kumlipia mwanaye ada. Kwa sababu gani? Unajua nyumbani kwake anaamua kufanya chochote na pesa zake, lakini kwenye kampuni hawezi kufanya chochote na pesa zake, japo yeye ni mhasibu, atadhibitiwa, atafukuzwa kazi. Lakini huku nyumbani akipata mshahara anaweza kwenda baa kunywa pombe, kwa sababu yeye ndio baba na ndio ana uamuzi, hamna consequence kwake yeye. Lakini pia akifanya vitu kama hivyo anafukuzwa kwenye nyumba, mtoto wake anafukuzwa shule. Lakini katika Tanzania beneficiaries au mfaidika wa mfumo wetu mbovu ni rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haijalishi huyu Samia, yoyote atakayekuja, ana nguvu kama Mungu mtu kiasi kwamba yeye ndo anateua wakuu wa vyombo vya usalama, yeye ndo anateua majaji, yeye ndo anateua wakuu wa mikoa, mawaziri, manaibu waziri, magavana wa benki, mabalozi, wakurugenzi wa vitu vyote. Mtu kama huyu ukiangalia hao wote, hata kama ni watu wazuri au ni wasomi, hawawezi kuperform vizuri kwa sababu hatima ya maisha yao yameshikwa na yeye. Ina maana mkurugenzi wa bandari anajua kabisa, mimi nikileta miayusho, mtu mmoja tu ndo anaweza kunifukuza kazi, sio jeshi, sio polisi, wala sio mahakama.
Sawa. Kwa hiyo sorry kidogo nakukatisha. Unataka kusema kwamba tukishaitoa hii serikali ambayo iko madarakani kuna mtu amesema hapo tuna uwezo wa kuchagua mtu ambaye tunamtaka sisi kutuongoza kwa kipindi hicho cha mpito, si ndio? Is it possible?
No, hilo swala ulizungumza wewe, umezungumzia swala la kiongozi, nani atatuongoza endapo tutatokea. Mimi sasa majibu yake nitatoa hivi, kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba itategemea kitu gani kilitokea mpaka hii serikali ikaondoka madarakani. You get my point? Yani kwamba hivi kitu yani itategemea ni huyo rais aliondoka kwa kujiuzuru mwenyewe au alipewa pressure kiasi gani. Hicho kitu ndo kitaamua nani awe kiongozi wetu wa mpito, kwa sababu kama rais kaamua mwenyewe leo hii anatangaza, anasema kwamba bwana, mimi nimeona mnanipa sana pressure, kwa hiyo nimeamua niwachie nchi yenu, kwa hiyo tafuteni cha kufanya wenyewe. Umeelewa? Au kama wananchi wameingia sana barabarani, wamekuwa wengi barabarani, wameleta ghasia. Mara nyingi jeshi linachukua nchi. Kuna mambo mawili, kuna kupindua nchi, jeshi alikubaliana vitu tunavyoona, lakini wakati mwingine ndio maana tunahamasishana tuandamane, tutoke kwa wingi, kwa sababu tukileta chaos hiyo, watu wakiwa wako wengi barabarani kila sehemu, jeshi hata dunia itawasapoti wakichukua nchi, kwa sababu inaonekana kwamba serikali na wananchi kumekuwa hakuna maelewano. Kwa hiyo jeshi lazima lichukue nchi. Sasa jeshi litakapochukua nchi, kama limechukua kwa nia nzuri, Kama limechukua kwa nia nzuri, labda baada ya kuona wananchi kweli wanaofanyiwa sio sawa, ina maana hilo jeshi lina dhamira nzuri ya ukweli. Sasa basi, jeshi linaweza lenyewe likaamua kwamba tunaongoza nchi kwa miezi 6, baada ya miezi 6 tunafanya uchaguzi huru. Linakubaliana na wananchi, yani jeshi limeamua kuwa upande wa wananchi, sio upande wa serikali. Ndio maana likaingia madarakani kuiondoa serikali ambayo haikubaliana na wananchi. Kwa hiyo jeshi lile lile linaomba ridhaa ya wananchi kwamba sisi tutasimamia hii nchi kwa muda wa miezi 6, wakati tukijipanga kufanya tukio la kidemokrasia la kuchagua viongozi wetu wa kihalali. Kwa hiyo jeshi la namna hiyo halijaingia pale kwamba liko against wananchi, lakini limeona kwamba serikali hii haikubaliki na wananchi, kwa hiyo limetaka kuleta suluhu nzuri kwa manufaa ya nchi.
Swali langu linakuja
Kama jeshi litakuwa limeingia kwa okay, endelea. Unasema?
Swali langu linakuja tena kwako kwamba kuna mtu kaandika hapa pia. Nancy amesema jeshi kama kuchukua nchi ingekuwa tarehe 29 tulishinda kabisa, wakaamua kuua ndugu zetu, shetani hao. Na nakumbuka kabisa sababu moja ya sababu kubwa zilizowafanya wananchi watoke, ukiachana na hasira ya kuwaona viongozi wakifanya ufisadi na mali kutumia rasilimali za nchi vibaya. Sababu nyingine, moja ya sababu pia ilikuwa ni kuambiwa kwamba jeshi liko upande wao. The moment tunapo jeshi liko upande wetu, wananchi walitoka kwa wingi kuamini kwamba hii taarifa ni ya kweli, lakini wao wao walikuja wakakanusha baada ya yule Tesha kufanya baadhi ya clips na kuzungumza kwamba kuna moja mbili tatu, hatua hizi lazima zifanyike kwa viongozi moja mbili tatu. Sasa ile iliwatia nguvu wananchi wengi. Leo hii tunataka tukiondoa hii serikali tutakuwa pia tujipange kwamba sawa, tunaiondoa, alafu what's next? Kama jeshi ndio litachukua, jeshi linaweza likakubaliana, yani likakubaliana na tunayoyataka, au na wao ndio itakuwa usumbufu wakishakaa pale kwenye viti vyao, mpasuko mpasuko, kwa harakati nyingine tena za kuanza kuwatoa na wao. Kwa hiyo sisi maanake tutakuwa tuishi, mimi nauliza tu swali, lakini kazi yetu kubwa itakuwa ni kutaka kumtoa huyu na mwingine na mwingine, kwa sababu jeshi hilo hilo lilikuwa protect sisi. Wananchi wamekufa wengi sana kipindi tarehe 29. Where are they?
Mimi naona hivi, kwanza swali lako ni very valid kusema kweli, ambayo mimi niliwahi kushuhudia mijadala fulani tukazungumza kwamba hakuna option nzuri, yani hakuna uzuri wa moja kwa moja wananchi wakipresha jeshi lichukue nchi. Sio kitu cha kukimbilia kusema ukweli, na dunia haitaki hicho kitu. Dunia inatakiwa kuendeshwa kwa democracy, na the reason why tunapiga kelele ni kwa sababu tunahitaji democracy. Sasa wananchi wanapoombea kwamba jeshi lichukue nchi, ni kwamba wamefikishwa sehemu, wamekuwa pushed so much, wamefika kwenye ukuta, hawana jinsi, yani kwamba democracy wameikosa, yani hakuna option nyingine zaidi ya kutaka msaada wa wananchi wa jeshi kuondoa ile udikteta ambao uko pale. Hiyo ndo nia ya kwanza. Lakini sasa kuna kitu kimoja hapo umezungumza kwamba je, inawezekana ikitokea labda tumeiomba sana jeshi lichukue nchi liondoe ile serikali, alafu jeshi nao ni wanadamu wakaingia pale kwa sababu wana power, tutaweza kuwaondoa? Maanake wanaweza wakawa greedy vile vile wakaonja utamu wa madaraka. Ni kweli hilo inawezekana, na hiyo ndo huo ndo wasiwasi mkubwa, ndo maana hata jumuiya za kimataifa au dunia haitaki nchi iongozwe kijeshi, kwa sababu wanajua madhara yake. Kama hayo, kuliondoa jeshi, hiyo nchi inaweza ikachukua miaka mingi sana, inategemea na huyo mwanajeshi mwenye power ikoje. Sasa swala linakuja hivi kwamba ndio maana nikasema mwanzo itategemea intention ya wanajeshi kuiondoa hiyo serikali iliyopo madarakani ilikuwa ni nini. Kama jeshi lilikuwa lina nia nzuri likaiondoa ile serikali kwa kutaka kuleta mwafaka wa kitaifa, litaendelea na hiyo spirit ya kutaka mwafaka wa kitaifa, litakubali kwamba liongoze kwa muda fulani ili tufikie katika uchaguzi, kama jeshi likiamua hivyo. Lakini kama jeshi halitaamua hivyo, labda litakuwa limeingia tu limekuwa greedy kwa kutaka kutest madaraka, ndo tutakuwa kama Kongo, kwa sababu tunaona kuna nchi kama Rwanda, kuna mwanajeshi ambaye kaingia pale, Paul Kagame, hataki watu wengine watoke, haijalishi anawapa maziwa na asali, lakini yeye hataki kwamba mtu mwingine achukue kwenye power. Hata ukiangalia Museveni, na hiyo ndo matatizo yetu ya Kiafrika, ni kwa sababu ya katiba yetu mbovu. Sasa hapo mimi naona cha kufanya ni kwamba hivi, katika jeshi ni watu tofauti, kuna watu ni wazalendo na kuna watu sio wazalendo. Hata mimi ukinipa urais leo hii, pamoja na kwamba napiga makelele uongozi mbovu, huwezi kuniamini moja kwa moja, kwa sababu naweza nikatest asali nikanogewa nayo nikataka kuchonga mzinga. Kwa hiyo basi tunatakiwa tutengeneze hiyo, ndio nimesema kwanza check and balance, kwamba mtu yoyote Hatutakiwi tumwamini hivyo. Kwa hiyo katika jeshi lenyewe tunatengeneza accountability, yani kuna wanajeshi wazalendo na wasiokuwa wazalendo. Ile nia yao ile ya kuiondoa serikali, mtu yoyote anayepigana kuiondoa hii serikali, tunatakiwa tujue kabisa tunaiondoa hii serikali kwa sababu imeota mapembe, yani kwamba haisikilizi watu. Kwa hiyo yoyote anayepigania katika movement hii ajue kabisa sio kwamba tunatafuta kiongozi bora, na hicho ni kitu ambacho mimi napenda kuhusia watu kwamba hatutafuti kiongozi mtakatifu, kwa sababu hakuna mtu mtakatifu. Kila mtu ambaye atakuwa kiongozi wetu tuweke way ya kwamba akituongoza mipaka yake iwe na kikomo. Yaani yoyote atakayekuja, hata akija sijui Tundu Lissu, akija Zitto Kabwe, akija Askofu Kitima, akija Gwajima, akija yoyote, akija mkuu wa majeshi, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa akubaliana na sisi ni kwamba tulishawahi kumpa mtu nafasi akatuongoza kama Mungu mtu akatutenda. Kwa hiyo sasa hivi yoyote anayekuja mbele yetu tumeng'atwa na nyoka, kila ujani tunauona, tunaona. Kwa hiyo hata jeshi lilikuwa liko pale, kama tumemuondoa huyu wasijione kwamba wao ndo na kila kitu. Kwa hiyo inabidi kuwe kuna umoja wa kitaifa kwamba yoyote anayeongoza pale katika nchi hiyo hatakiwi kusaini mkataba wowote, hatakiwi kusaini mkataba wowote kwa muda wa miezi 6. Ikifika miezi 6 tunafanya uchaguzi. Sasa ndani ya hiyo miezi 6 tunatengeneza katiba yetu. Kwa hiyo mimi sina mtu specific kusema kwamba fulani awe kiongozi. Hata jeshi likiwa liko pale, kama limefanikiwa kumuondoa huyo alikuwa madarakani sasa hivi, linatakiwa lijue na wananchi wote tunatakiwa tuwe firm kwamba tunachokitaka sasa hivi sio kiongozi fulani, tunachotaka ni check and balance. Yani yoyote atakayekuwa katika ofisi yetu awe ana mipaka ya kazi yake. Kwa hiyo akiwa ni mwanajeshi, yeah.
Yeah, lakini sawa, mimi nimekuelewa, but the question is that kama ulivyozungumza mara kwanza kwamba hata hawa ambao tunawataka waingie waishikilie kwa kipindi cha mpito wanaweza wakawa greedy vile vile na they wanaweza wakawa ni wabaya kuliko wale waliokuwepo.
Yes.
Alright, so mimi nachotaka kuelewa bado ni kwamba tukishaiondoa hii serikali madarakani, yani ni kikundi gani cha hawa viongozi wa jeshi ambaye ndo atakayechukua? Na maana jeshi anaitwaje? Bosi wao anaitwaje kwenye jeshi? Anani ni jina lake, title yake ni nini?
CDF, mkuu wa majeshi CDF.
CDF, CDF. Ina maana tukisema kwamba hii serikali tuitoe sasa na tumefanikiwa kuitoa, maanake CDF ndo atachukua nchi, si ndio?
Mimi elewa pointi yangu hapo, pengine labda niwekee mkazo. Unasema hivi, tuchukulie mfano, kuna scenario mbili au tatu kwamba kuna kitu gani kilitokea mpaka hii serikali ikaondoka madarakani. Hiyo process ni muhimu sana, we have to trust this process, kwamba kuna kitu gani kilitokea, kwamba wananchi waliingia barabarani wakaleta fujo, jeshi likaona kwamba serikali inapoteza mwelekeo. Kwa hiyo
Naweza nikazungumza kidogo?
Haya,
Auntie Sha, yes, take the floor please.
Naweza nikazungumza kaka na kaka Duda na Balkis, iko hivi. Mimi siamini katika jeshi kwamba kuna watu wote wabaya, wako wazalendo. Kikubwa tu ni kumuomba Mungu tupate mzalendo kama yule mwanajeshi wa Burkina Faso.
Sio sawa pia. Endelea.
Ukisema sio sawa unamaanisha nini kaka?
Nini unasema sio sawa? Kwa nini unasema sio sawa?
Swali zuri sana. Iko hivi, sasa hivi tumefika katika state ambayo we trust nobody kwa sababu the people we trusted they fuck us. Yani kila mtu
Kiswahili, Kiswahili.
Sasa kaka,
Sorry, sorry, okay, sorry, sorry. Yani nasema hivi sasa hivi imefikia stage ni kwamba ni sawasawa na kwamba unampa mtu uhai wako aende nao sokoni afu atakuletea.
Kaka Duda, kaka Duda, ukisema hivyo kwamba basi tumwache Samia aendelee kukaa.
Naam. Mimi sijamaanisha
Yani guys, samahani kidogo, mimi naomba niweke sawa hii kwanza wakati tunaendelea na hii debate. Iko hivi. Yani mimi naamini
Mimi nimekuelewa.
Mimi naamini kwa asilimia kubwa sana Auntie Sha kwamba hii serikali inaweza kutoka. Naamini kwa asilimia kubwa sana kwa sababu wananchi ndio wanachokitaka. Naamini wananchi wengi wanachokitaka lazima kitakuwa, hata kama kitatembea kama kobe. Swali ni je, sasa ndo tuseme tumeshaitoa, kinafuata
Tunapata nafasi ya kumchagua mtu.
Ndio maana nauliza hapa wote tuelimishane kwamba sasa ndio imeshatoka.
Anakaa nani? Tunamchagua ama? Ndio maana hapa Duda alikuwa anatuelezea kitu kimoja kwamba lazima tuelewe the process. Kama atatoka mwenyewe then nafikiri ndo alikuwa anatuelezea, lakini kama sisi tukimtoa na maana yake ndo au majeshi watachukua. Sasa je,
Da Marcus, unaweza ukamblock huyu Maele, mblock huyu aende huko kwa wanawake wenzake. Block huyu, kuna mtu anaitwa Maele hapo.
hamna shida, Hamna shida. Kwa hiyo sasa swali ni kwamba tujiulize tu, tushawatoa, what is next? Nini ambacho kinatokea? Kwa sababu mimi naamini inawezekana. Kwa hiyo sasa tuanze pia kufikiria tukishawatoa inakuwaje?
Umesikia dada nani hapa? Ngoja niweke mimi clear kidogo. Hata tuongee vipi, hata tusemaje hapa, katika msaada wa mwisho kabisa watakaoenda kupigana hapa yote, hatuwezi kulikwepa swala la jeshi katika nyakati hizi. Hata jeshi likiwapo baya kiasi gani, kwa sababu watuamini kama wanajeshi kwamba walisimama barabarani wakapiga risasi, ila tunachokiamini sisi hapa ni mapolisi wameshika mabunduki wakapiga watu risasi. Akisema hapa kati yake mmoja, bwana mwanajeshi nilimwona bwana akimpiga mtu risasi, ataweza kutoa ushuhuda wake, lakini asilimia kubwa wanajeshi walisaliti wananchi kuto kuchukua, kuto kujihusisha na hili swala, ndio maana tumeonekanika kwamba wanajeshi wako nyuma. Tuongee vyote, hata tukichukua muda wa mpito, jeshi hatuwezi kulikwepa hapa, lazima litaingilia, litasimama mipaka ya nchi, litasimamia hili, polisi hatutaweza kuielewa. Kwa hiyo katika maongezi yetu yote, katika maongezi yetu jeshi tusilitoe katika nyakati hizi tunazoweza kupitia au tunaoenda kuongea kwa sasa hivi.
Sasa swali ni je, jeshi hili liko compromised na CCM? Ah, CCM mtandao, sababu kuna CCM na CCM mtandao, si ndio? Je, ili jeshi hili liko compromised na CCM mtandao?
Unajua
Najua unapoanza kutafuta ongea kwanza dada nani, anti nani, ongea kwanza afu nitarudi kumtoa.
Sijui kama mawazo yangu yako sahihi, lakini hapo kama itatokea kwamba sisi ndo labda ndo kama kaka Duda alivyosema kwamba inategemea hilo jeshi limechukua kwamba sisi kwa sababu tumeingia barabara, na kama itatokea sisi tumeingia barabarani tukafanikiwa Samia akatoka, kwa hiyo itabidi yani tutaomba sisi ambao tumefanya huo mpango wa kumtoa Samia, tutaomba labda tuongozwe na labda mwanajeshi fulani. Binafsi na matumaini sana na Tesha. Tesha naamini kuna watu kama Tesha katika, na yeye Tesha anawafahamu wenzake ambao wako wenye moyo kama wa kwake, wana uchungu na hili taifa kama yeye, wapo ambao wanaofahamu. Kwa hiyo kipaumbele changu mimi kama mimi nazungumzia mimi, ningemweka yule, yeye ndo atawatafuta wale wazalendo wenzake ili waweze kusaidiana kwa kipindi hicho. Lakini kama itatokea kwa kupinduliwa, wenyewe watakaochukua maamuzi ya kupindua ndo hao hao, maanake na wenyewe watakuwa wameumizwa na hivi vitu. Kikubwa tu Samia atoke madarakani, CCM itoke madarakani, basi tuanze upya. Yani hata kama kutakuwa kuna shida gani, lakini tuanze upya, kwa sababu hatuwezi kuendelea kung'ang'ania kukaa hapa sehemu ambayo tunaona kabisa ni mbaya na ubaya wake tumeuona wote, tumejiridhisha, eti kwa kuogopa kwamba je, huyu tutakayemchagua atakuwa vipi? Yani turudi tena huko kwamba huyu tutakayemchagua sasa ndo atakuwa sahihi, na kama inavyosemekana kwamba hakuna malaika, hata hilo jeshi tukiongozwa nalo haitakuwa sio kwamba litakuwa limenyooka kabisa Damankisi. Hapana, kuna mapungufu yatakuwepo, lakini je, kutakuwa kuna ule unafuu wa maisha, yani watu ile kuonewa, kutekwa, kufunguliwa kesi za uhaini, yani ule ujinga ujinga wote ambao unatuumiza saa hizi, mali zetu kubinafsishwa, sio kufanya yani vile upuuzi upuuzi hautakuwepo, hata kama watatuongoza kama wanavyoongozwa wao Burkina Faso. Mbona wale wa Burkina Faso wanaishi tu vizuri? Yani mimi natamani hata ningehamia huko Burkina Faso. Kuna watu wanaishi tu vizuri na wanaongozwa na jeshi kuliko ni kuongozwa na haya CCM wanatuteka kila siku, anatua anatutoa roho.
Dada Sham, samahani kidogo.
Sasa kuna raha gani hapo eti jamani? Hivi sasa ukiambiwa uongozwe na jeshi na uongozwe na Samia unachagua nini? Umpata mwanajeshi kama yule wa Burkina Faso yule Traore, uongozwe na yule na uongozwe na Samia, unamchagua nani? Tuweni wa kweli hapa, tuseme ukweli, unamchagua nani?
Kitu kimoja dadangu.
Uongozi wa kijeshi na yule Samia.
Duda, dakika moja, tupe nafasi hapa Tanzania. Tanzania, karibu sana.
Okay, asante sana, asante sana. Nilikuwa nasema nimemwelewa sana Duda. Ishu yetu sisi Tanzania inayotutesa sio viongozi. Ishu inayotutesa sisi ni katiba. Katiba imempa mamlaka mengi rais. Kwa hiyo hata kama sisi tukimwondoa Samia tukachagua jeshi bila kubadilisha katiba, it means ile katiba Pia itampa ruhusa yule mwanajeshi kuchagua watu wake anaowataka, wawe wazuri wawe wabaya, si ndio hivyo Kaduda? Yaani sisi kitu kinachotuumiza
Hiyo ndio yes.
sana sisi wananchi wa Tanzania ni katiba. Katiba imempa mamlaka makubwa ambayo sisi pia binafsi
Dada Tanzania, naomba nikuulize swali. Ukizungumzia katiba, unajua kuna katiba afu kuna kiongozi ambaye mzalendo. Tunaweza tukawa tuna katiba nzuri kabisa afu tusipate kiongozi mzalendo, ikawa bado ni changamoto. Kwani kwa katiba yetu haituruhusu sisi kuandamana? Si mbovu inaturuhusu sisi kuandamana, inaturuhusu hii kulindwa, inaturuhusu sisi kuzungumza.
Dadangu, huo ndio mjadala ambao CCM wanautumia.
Je, tunazungumza hii mbovu?
Dakika moja, dakika moja Duda. Duda, take the floor.
Huo mjadala ndio watu wa CCM wanautumia siku zote. Tusiingie katika huo mkenge kwamba katiba hii hii tu watu wanashindwa kuitumia, kwani katiba ndio solution. Tukipata katiba tutajuaje watafanya the same? Nataka nikwambie kitu kimoja, ubovu wa katiba hii ukoje, na ndio elephant in the room. Elephant in the room ni katiba yetu, yani tatizo kubwa mwarobaini wetu sio mtu, ni katiba. Na mimi nakuhakikishia kitu kama hichi, ukubali ukatae, CCM hii hii mbovu ikiendelea kuwepo madarakani, tukiwa tuna katiba bora, haiwezi kutuambia kitu, kwa sababu katiba katika nchi zote duniani ni kwamba unapunguza power. Yani maana ya katiba mpya tunavyotaka, tunataka to distribute power kwa watu wote, yani kila
Kaka Duda, samahani, naomba nikuulize swali dogo tu, samahani kwa kukupotea kwa kukuingilia.
Sawa sawa sawa,
Nilikuwa naomba nikuulize, Magufuli alituongoza kwa katiba gani?
tuliokuwa nayo, ambayo pia katiba yetu tuliokuwa nayo.
Kipuuzi kama yanayofanyika saa hizi, pamoja na kuwa na katiba mbovu.
Dadangu, naomba nikwambie kitu kimoja, kusema ukweli, tusiwe emotion. Magufuli hakuwa bora katika nchi yetu, isipokuwa alikuwa bora kuliko Samia. Ndio maana tunamuona Magufuli hivi, lakini pia tulikuwa tunakosea. Na mimi nitakwambia hivi kwamba hata tukimpata kiongozi leo hii akiwapa vijana wote ajira, akiacha akizuia utekaji, akifanya nchi yetu ikapata faida kubwa, leo hii kama katiba yetu ni hii, bado tutakuwa tuko sawa, kwa sababu anafanya kwa utashi wake tu ye mwenyewe, lakini ana power the same na aliokuwa nayo Samia. Power aliokuwa nayo Samia ndio power aliokuwa nayo Kikwete, ndio power aliokuwa nayo Magufuli, ndio power aliokuwa nayo Mkapa, ndio power aliokuwa nayo Nyerere. Wote walikuwa ni marais na wote walikuwa ni wenye viti wa CCM. Kwa hiyo kutegemea na utashi anavyoona yeye. Nyerere pengine aliongoza kipindi hicho watu walikuwa wamelala. Sasa hivi watu wanasafiri, watu wanaona sehemu nyingine zilivyo. Mawaziri wa Ulaya, nchi ambazo zinatusaidia sisi, hawana power kama rais wa Tanzania. Yaani
Samahani Duda, samahani, naomba niongezee hapo na kitu ambacho kinawatia Gen Z na wananchi wengi hasira sasa hivi ni kwa sababu ya utandawazi. Teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii mtu akishika simu tunaona matukio ya dunia nzima, na ndio maana hata unakuta wananchi wana hasira kwa sababu wakiangalia Nepal wanaamini kwamba Nepal inaweza ikawa na kwetu pia. Wakiangalia maendeleo ya nchi nyingine ambazo zilikuwa na hali kama ya kwetu zimeendelea, wana hasira kwa sababu wanaona mbona kule kinafanyika hivi huku hakifanyiki hivi. Kwa hiyo wanaanza kufanya comparison, na hii ndio inaenda kutia hasira kwa wananchi wengi sana. Endelea sana, endelea Duda, samahani.
Kwa hiyo okay, poa.
Samani kwanza Duda, kabla hujaendelea. Blaza Duda, kabla hujaendelea. Samani kidogo. Hapa dadangu hapa kama kuna kitu kinaingia kingine hapa, kitakuwa kama vile mdahalo mkubwa hapa katikati hapa. Kama mimi nimekuelewa tofauti au sijui ndo nitakuwa nimeshakuelewa long kidogo. Hivi swali lako wewe liko linamaanisha nini kwenye hii movement ya hapa hadi tunapoenda kufikia huku? Shida wanajeshi kupata nafasi ya kuchukua nchi au shida ni katiba kati yetu hapa sisi hapa? Maanake kama tunapoenda huku tunaenda kutia mdahalo afu kulikopo na majibu yalikopo hapa katikati yapatikanike kwanza.
Ya, mimi swali
Hatuwezi tukaweka hapa clear hapa alafu ndo tukaingia kwenye huku kwingine.
langu ni kwamba nafikiri mara kwanza niliuliza mimi as I said, na nafikiri kuna wengi wetu hapa ambao hatujai kufuatilia siasa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa kupitia mijadala kama hii tunaweza kueleweshwa, kuweza kuwa explained na mambo mengi ambayo yanaweza akatokea na yanaweza akaendelea. Sasa mfano mathalan, tumeshapata swali langu lilikuwa hilo, tumeshatoa hii serikali katika huu uongozi, ni nani anayechukua kiti kutuongoza katika hiyo serikali ya mpito? Kwa sababu vitu pia ambavyo nimeviona katika page ya Ruge Instagram, page ya Ruge Instagram inasema dakika moja, dakika moja. Hii ni page ya ukombozi.
Haipo hiyo peji mbona dada Malikis? Wewe umeiona leo?
Imeshafutwa, imefutwa.
Imeshafutwa.
Basi basi itafunguliwa nyingine tu, hamna shida na tutaipromote.
Wameshaichukua, hata usihangaike kuitafuta.
Sasa swali langu lilikuwa ni kwamba katika vitu vitatu ambavyo nimeviona, katiba, uongozi huo, serikali hii itoke, na lingine ipatikane serikali ya mpito. Sasa hiyo serikali ya mpito ndio tufanye, tushaitoa hii serikali. Hiyo serikali ya mpito ni nani anayechukua hiyo nafasi? Mnasema jeshi. Sasa nikauliza pia jeshi hili hili, je, hili jeshi liko compromise na CCM? Na je, katika hilo jeshi ni kiongozi gani? CDF, captain na nani? Mimi sijui title zao, lakini je, nani anayechukua kwamba ni kiongozi wao, ama sisi tunachagua labda Tesha, umenielewa? Au labda mtu fulani, nasema tu mathalan, hamna haja ya kutaja majina, lakini nasema mathalan labda unamtaja Malkiz, je, labda mwanajeshi fulani Malkiz anaitwa au Duda, mwana Gen Z au Antisha, yani tunakuwa tuna uwezo wa kuchagua ama tu yule captain ndo anayechukua? Hiyo ndio ilikuwa ni swali langu la kwanza.
Hapo sasa ndo tulipotaka sisi hapa tusimame. Ndio maana nilisema mara ya kwanza katika maongezi yetu yote hatuwezi kulitoa jeshi, kwa sababu jambo la kwanza lazima kwamba jeshi liwe kipaumbele cha kwanza kabla ya kitu chochote, hata kusema kwamba hiyo katiba sijui nini na nini, kwa sababu katiba huwezi kuipata kwenye saizi katika uongozi huu. Lazima kwanza uongozi utoke, ndipo sasa utampa nani kwanza jeshi. Afu cha pili kitakachoenda kufata hapa ni katiba. Katiba sasa katika hiyo jeshi wanapoenda kupata hiyo nafasi kusimama, maana yake takwa letu sisi hapa ni katiba, ndipo mengine sasa huko mbeleni ndo sasa yafuate. Ila hapo katika swala la kuto kumtoa jeshi, hata ijapokuwa pamoja na ubovu wake wote, utatakiwa kwa sasa hiyo ubovu wake uko kidogo, hamdulilahi kidogo afadhali, tofauti na madhaifu ya hao askari hao wengine. Ndio maana tunasemea kwamba jeshi ndio lio kipaumbele.
Ndio maana
Sawa, after zeni ndipo
nikarudi tena pale pale Mirere nikakuuliza kwamba jeshi hili hili ilikuwa linatakiwa liingilie kati tarehe 29, lilikuwepo wapi? Hata hawa wazuri ambao tunasema wapo pia walikuwa na uwezo, kwa sababu mimi naamini wanajijua ndani yao, wana wanajijua. Walikuwepo wapi at least kuintervene ama kusema jambo lolote? Mbona Tesha alitoka?
Kisi, nilikuwa naomba hapa watu dakika chache tu,
Ni swali tu nataka nijaribu kuelewa, ni swali.
Yes.
dakika chache tu, kipindi si tunazungumza huku, watu wana muda wa kupiga kura hapa. Je, kwa wao katika watu 300 hapa tunaweza yani wao wanafikiria kumpendekeza nani hapa hapa, yani hapa kipindi tunazungumza watu wapige kura hapa, kati ya Tesha na mtu mwingine yoyote ambaye tunaweza tukamkabidhi, tuone nani atapata kura nyingi. Ni wazo langu tu.
Dadangu, ngoja nikwambie kitu kimoja na brother hapo juu. Kwanza, mjadala unaweza ukaescalate kwenda sehemu nyingine ukawa very productive. Mjadala unaweza ukashift kwa sababu elimu inapanuka na mawazo mengine yanakuja, na kuna vitu ulikuwa uvijui pengine unavijua kutokana na mjadala fulani. Mjadala mmoja unaweza ukazalisha mjadala mwingine ukapata elimu kubwa zaidi. Lakini pia kwenye hoja yako ni kwamba swala la kupiga kura it's not about winning or losing, it's about being right. Yani sio swala la kuwini au kupoteza, ni swala la kuwa sahihi. Tunaweza tukapiga kura watu wote, lakini pengine hatuna elimu ya kutosha hivyo vitu, tukachagua kitu fulani tukaona ndio kitu bora, ikawa sio sawa. Watu wanatakiwa wajue vitu.
Kaka Duda, yani mpaka saizi hapa Warioba kashinda. Jaji Warioba yani anaongoza Jaji Warioba, yani nimeongea tu hivyo, watu wanaompigia kura ni Warioba.
Sasa swala sio swala la swala, mimi sisemi kama hajashinda, lakini issue sasa hiyo ndio inakuwa emotion, kwa sababu mimi sijasema swala nani kashinda au nani si. Mimi mwenyewe namkubali Warioba, lakini mimi najaribu kuzungumzia kwamba watu wanatakiwa wachague kitu kwanza, wapitie katika process ya kukijua na kuweza kuwa firm katika kile wanachokiamini. Ndio maana mimi nikasema kwamba mwanzo umeuliza kwani Magufuli alikuwa vipi, as if kwamba Magufuli alikuwa ndio tunachokitaka sisi. Mimi nitakwambia kitu kimoja, akitokea rais leo hii akawapa vijana wote ajira, akazuia kutekana, tukapata mikataba sijui wapi, akajenga miundombinu tunavyotaka sisi, kama hatujapata katiba bora, tutakuwa bado hatuko sahihi, kwa sababu atakuwa anafanya vile vitu vizuri. Ni kama vile bosi wako anakupa mshahara na kuongezea mshahara, lakini hamna contract, anaweza akakufukuza anytime na hakuna kitu achomfanya. Yaani mimi nakuajiri wewe kazini.
hapo hapo Blaza Duda ndio
Kwani kaka Duda, si tumesema tunaongozwa kwa muda? Kwani tumemweka wa muda wa siku zote?
hapo Blaza Duda,
Tumesema kwa huu muda. Dada akauliza swali kwamba kwa huu muda ambao tunatakiwa
Sasa
ngoja kwanza anti.
tunamtoa Samia, nani atatuongoza kwa huu muda? Si ndio swali hilo dada nani?
Sawa, samani kidogo pia, no, samani kidogo, swali lingine limekuja hapo hapo kwamba kwa mfano sasa jeshi likichukua kikatiba yani nasema kwa mfano jeshi sasa ndio likichukua sasa ndio limekaa hapo kwa kipindi hicho cha mpito ambao sisi tunataka mpaka tuchague serikali nyingine, uongozi mwingine ambao utatufaa.
Damaris.
Katika hicho kipindi cha mpito katiba inasemaje kwamba tuna uwezo wa kumtoa na baada ya miezi hiyo 6 anatakiwa aondoke, au kwa sababu we need to understand hivi vitu. So asije akakaa pale na yeye akaja kuwa greedy, akaja kuwa devil than the devil we have right now, akakaa pale na asitoke. Kwa hiyo tujue kikatiba inasemaje kwamba huyo CDF kwa mfano akishachukua nchi aiongoze kwa kipindi hicho cha mpito, tunaweza tukamtoa, kuna masharti anapewa ama inakuwaje? We need to understand hapo.
Mimi kwa sababu najibu watu wawili ambao wana maswali mawili tofauti, ndio maana kuna watu wengine wanaona kama na confuse, lakini kwenye swali lako specific, swali lako kwako wewe unauliza wewe ni kwamba kama tutapitia kipindi cha mpito, serikali hii tumeiondoa, tunatafuta katiba mpya, kwa sababu lazima tupite hiyo process ya kutengeneza katiba, lazima tuwe tuna serikali fulani, kwa sababu nchi haiwezi kuongozwa hata siku moja bila kuwa na serikali. Kwa hiyo katiba inasema hivi kwamba katiba hii ambayo hatuitaki, kwa sababu kitu chenyewe tunachokiteba ndicho hatukitaki, ni kwamba lazima iundwe serikali ya mpito, ambayo serikali ya mpito inapewa maximum time kwamba tunakupa miezi 6, lakini ndani ya hiyo miezi 6 hatutaki usaini contract nyingine yoyote, kwamba labda kampuni fulani sijui imesaini, serikali imefanya, au umteue mtu mwingine yoyote.
Sikiza ujumbe kwa Rais William
Tunachagua serikali ambayo ipo pale kwa sababu ya kuna mic iko on.
Itamtaka Rais anzisha mazungumzo na vijana hususan kizazi cha Gen Z ili.
Yes.
Yani,
Okay.
yani kama ndo Mgunda, bora hata Samia kuliko ni Mgunda.
Yani unasema sio swala la nani.
Ndo yale yale.
Yaani nafikiri Antisha hujaelewa kitu kimoja.
Unajua nikwambie kitu.
Antisha unajua, yani ndio maana tunachosema Duda ni kwamba tusiseme tu yani atakayekuja hao ndo atakuwa ni bora kuliko huyu aliyokuwepo. Ndio tunaweza tukamtoa shetani akaja shetani, yani bora shetani unayemjua kuliko shetani usomjua. I'm not saying kwamba huyu ni bora endelee kubaki, lakini nasema pia tujiandae na tukishamtoa kwa sababu inawezekana. Sasa je,
Mimi hapo bwana nimeshamuelewa jinsi anavyoweza kuongea nani Duda. Duda anaongelea kitu cha yani kitu complete kabisa mazima, kwamba tayari kitu ushaweza kukipata, kwamba hapa kulikuwepo tu na ajenda kiko hivi, ni nani, kitu gani kitakachosababisha katiba ije? Hilo ndio swali ambalo lilikuwa labda la muhimu sana ambalo labda tungeweza kulilengea katika mazingira yetu.
Yes, kwa sababu hiyo ndio itaamua hiyo serikali ya mpito iweje.
Ni nini kitakachosababisha katiba ije?
Yaani maana nyingine ndio hiyo, kwa sababu kama tumeondoa, yani hiyo vile tulivyoitoa serikali ndio itaamua sasa, kwa sababu kuna njia tofauti, na maana nikasema kwamba serikali ya mpito itategemea hii serikali iliyokuwepo sasa hivi tumeitoaje.
Ehe. Ndio maana
Kama ni jeshi ndio wamefanya kazi hiyo wenyewe Naam.
ndio umesikia Umesikia hapo? Ndio maana nilikopo mimi naongea kitu ambacho nachoweza kukiona. Nini kitakachosababisha katiba ije? Ni kwamba ni hichi hapa. Utampa nani hiki kitu akisimamia hadi katiba ije? Kwa hiyo sasa kama itaweza kufanikisha kwamba mchakato wa hii serikali kutoka, maana yake hapa hakuna mtu mwingine atakayeenda kusimamia, ni zaidi ya hapa tu jeshi ndio itakayesababisha kwamba katiba ije. Kwa hawa viongozi waliopo sasa hivi hawezi kiongozi yoyote hapa sasa, hata kama mpe nani sasa hivi, naye akiingia tu pale madarakani, naye ataenda kung'ang'ania katiba hiyo hiyo ili ifanikishe. Tuombe kwamba jeshi lisimame kwa muda, yani tunaliomba lisimame kwa muda, ndipo katiba ipangiliwe hapo hapo, ndipo mambo mengine yafuate. Kinginevyo hapa tutaenda kumpa mwingine yote, hata kama hakuna kiongozi malaika bwana, hakuna mtu aliyokamilika bwana. Hata tunaweza kuongelea kina nani siyo wakina Warioba, inawezekanika akawa na mapungufu yake mbeleni huko. Kwa hiyo tunachokiomba hapa kukiongelea la maana zaidi sana, tuliweke kwenye ajenda tu kubwa, kitakachosababisha katiba ije sio viongozi kwa sasa hivi, tuweke jeshi, naye jeshi ndio liingie kwa kimkakati, sio kwa malengo ya nchi tena. Hapo ndo hivyo tu ndio tunataka tuikazie hapo katika mazingira haya.
Lakini pia mimi swali langu la sika mimi sijaelewa. Au mimi ndio nilikuwa mwisho shuleni. Swali langu pia lilikuwa ni kwamba sawa, yani kwa mfano ndio jeshi limechukua nchi kwa kipindi cha mpito. Kikatiba inasemaje kwamba sisi tuna uwezo tukamuelekeza na akatusikiliza, au na yeye ndio akishaingia pale naye anakaza fuvu, mwisho wa siku tunaanza tena harakati nyingine kumtoa yeye? Hiyo ndio ilikuwa swali langu.
Maltese, kulingana na katiba, kulingana na jinsi mapinduzi yanavyokuaga, wanajeshi wakishachukua nchi wanauaga siku zote wanasimamisha utekelezaji au wanasimamisha utawala wa kikatiba, ndio inavyoitwaga hivi. Yaani wenyewe wakiingia, kwa sababu hakuna katiba ya nchi yoyote duniani ambayo inaruhusu mapinduzi. Kwa hiyo uwaga wenyewe wakiingia wanasema sisi, kwa sababu ndani ya katiba hakuna kifungu chochote kinachosupport tulichokifanya, then tumesimamisha utawala wa katiba iliyokuwepo. Lakini sasa kutokana na kwamba tushaingia, tutaandaa uchaguzi. Waga wana promise ndani ya labda mwaka mmoja, alafu ndio inakuwa ndio hivyo na ndio imeisha. Kwa hiyo na mambo mengine mengi huwa yanafuata hapo. Nilikuwa napenda nikuchangie tu kidogo hapo ili kutoa mtazamo, lakini pia ningependa ni baadaye mnipe nafasi nijaribu kuwaelezea jinsi mapinduzi yaliyofanyika ndani ya nchi zilizofanyika Afrika, yale ambayo ni kiini macho na yale ambayo ni ya halali. Mpaka sasa ni nchi nne tu ambazo zilifanya mapinduzi ambayo ni ya kweli, lakini nchi nyingine kama mnaziona ziko nyingi. Kuna ile Equatorial Guinea, si kuna yule Mamady Doumbouya, kuna ile Gaboni. Yote yalikuwa ni kiini macho kwamba rais aliyeshindwa kwenye uchaguzi anaangalia, anaona hapa nikiendelea hapa ngoma inakuwa mbaya. Kwa hiyo anaingia jeshini, anamteua mtu au anamteua mlinzi wake yeye mwenyewe, anajifanya anamwambia hebu nipindue. Ndio nakuta yule wa Gaboni alikuwa ni mlinzi wa rais, akampindua. Alafu baada ya hapo ikaonekana kama ndio mapinduzi yamefanyika, mapinduzi yamefanyika, lakini kiuhalisia yule mtu anaendelea kuongoza kupitia mlinzi wake. Haya, kuna mapinduzi mengine yametokea, yalitokea sijui nchi gani hii ya mwisho kabisa kutokea juzi juzi, ilikuwa ni kuna nchi moja nitaikumbuka, nitawaambia baadaye. Nayo ni mtu ambaye tu alikuwa ni yuko jeshini lakini ni mtu ambaye anasemekana ni mtu wa karibu kishenzi na rais. Na kumbe nafikiri mnakumbuka uchaguzi fulani hivi juzi juzi kati kwenye nchi fulani ya Afrika hapa Afrika Magharibi, akajifanya kapindua nchi na mpaka sasa hivi yupo, lakini kiuhalisia yule ni mtu ambaye yuko karibu sana, vyanzo vyote vinasema kwamba huyu mtu sijui ni Gine, mtu yuko karibu sana na rais. Kwa hiyo ina maana hili swala lisije likaja kijitokeza na huku kwetu pia. Kwa hiyo katika mjadala wetu tujue kwamba kuna mapinduzi halisi na mapinduzi ya viini macho. Mpaka sasa ni nchi zilizopindua kihalisi kabisa kiukweli ukweli ni Madagascar, Mali, Burkina Faso na Niger. Na kama mtakuwa mnafuatilia, Niger inaongozwa na mwanajeshi nimesahau jina lake kidogo, alafu Burkina Faso ndio huyo mnamjua Traore, na Mali. Na ndio maana utaona Mali, Niger na Burkina Faso ni nchi ambazo zimeungana na zinapigwa kivita kishenzi na mkoloni wao Nigeria, nani huyu Ufaransa. Kwa nini? Kwa sababu yale ni mapinduzi, yalikuwa mapinduzi ya kweli. Ndio maana unaona hata mkoloni wao ambaye alikuwa ananufaika na kila kitu mle ndani anawapiga vita kishenzi, inabidi waungane ili kukabiliana naye. Utaona sasa hivi kuna muungano wa nchi zinaitwa muungano wa nchi za Sahel ambao ni Mali, Niger na Burkina Faso. Sasa tumeongeza na Madagascar ambayo pia inaonekana wazi dalili zote kwamba kweli mapinduzi yale yalikuwa ni ya kweli, sio ya viini macho. Hapo tuendeleeni.
Mimi nasema kitu kimoja kwamba Malkis, naona kwa sababu umeuliza swali mara nyingi na tunatokea tunajibu kitu kingine tofauti. Mimi naona hivi, yani nani ataongoza serikali ya mpito itategemea hiyo serikali tumeiondoaje. Yani zingatia hicho kitu, kwa sababu kuna njia mbili. Kuna jeshi kupindua, ambapo sasa nchi yote ili ifanye kazi vizuri inahitaji pia kupata sapoti ya nchi nyingine za nje pia. Yani ili unapochukua nchi unatakiwa ujenge uhusiano wa kimataifa, ni muhimu sana. Yani sio kwa sababu ya misaada tu, biashara zako na kustawi katika nchi yako na watu kukuelewa, inabidi upate na nchi za kimataifa zina demand mara nyingi democracy. Kwa hiyo jeshi linapochukua nchi kibabe, linapopindua uongozi uliokuwepo, unajua kabisa kwamba linanyimwa hiyo misaada na nchi inakuwa inavimba, inakuwa haiwezi kuendelea tena. Kwa hiyo mara nyingi jeshi halipati support na linakuwa condemned na watu wengine wote kwa sababu limeingia kitemi. Sasa kuna njia mbili za jeshi kuchukua nchi. Kuna kupindua, labda mwanajeshi tuko greedy kaamua kumpindua rais, kutangaza tumechukua nchi. Hiyo inakuwa ina kwamba hapati ridhaa ya watu wengine. Hiyo ni njia nyingine. Lakini njia nyingine ambayo inakubalika na serikali ya kijeshi inaweza ikapata pia support ni pale endapo Wananchi labda tuseme Dar es Salaam wametoka watu milioni 3 wako barabarani, Arusha wametoka watu milioni 2 wako barabarani, Mwanza wametoka watu. Ina maana kwamba hakuna kitu kinachokwenda, hakuna kinachoendelea, serikali haiwezi kufanya lolote, wananchi hawataki, hawataki. Hiyo jeshi linakubaliwa na ridhaa na mpaka jumuiya za kimataifa zinaona kwamba ni sawa, kwamba sasa hivi kweli wananchi wanataka kubadilisha uongozi na uongozi hautaki. Ili damage isiwe kubwa, wanajeshi wanaamua kuchukua nchi, wanamuondoa rais, kwa sababu wananchi ndio wenye ridhaa na jeshi na wananchi. Kwa hiyo wananchi hawamtaki yule viongozi, kwa hiyo jeshi linafanya kitu ambacho linaingia kumuondoa rais, na hiyo sasa inakubalika mpaka na jumuiya za kimataifa, kwa sababu watu wote wameona kwamba wananchi wamegoma, hawatoki barabarani, hawamtaki rais. Kitendo hicho pia jeshi linapewa muda kwamba okay, sawa. Sasa kwa kufanya hivyo, wao wanachukua muda, yule rais anaondolewa madarakani, alafu jeshi sasa linaita serikali ya mpito kwamba tunahitaji labda wadau wa sehemu fulani fulani, kwa sababu katiba yetu pia tutakapokuja kuiunda itakuwa na maswali the same, kwa sababu tunahitaji katiba isiundwe na wanasiasa. Sasa hivi wabunge wetu wote ni wanasiasa wa vyama fulani. Ili uwe mbunge inabidi uwe mwanasiasa wa chama fulani. Kwa hiyo kuiruhusu bunge lile la Dodoma lipange katiba, tutakuwa tuna katiba ya wanasiasa watajipendelea wao the big piece of chicken, kitu ambacho sio sawa. Yani watajijazia wao nyama nyingi kwao. Nchi ina watu wa dini, ina wanamichezo, ina wakulima, ina wafanyabiashara, ina vijana, ina wazee, ina watu wengi wa makundi tofauti. Kila kundi linatakiwa litoe mwakilishi wake aongee kwa interest yao. Kwa hiyo basi jeshi kama litakuwa limeingia baada ya wananchi kujaa barabarani na jeshi likaona kwamba tumekulinda rais, lakini wananchi wameonyesha hawakutaki, kwa hiyo sisi tunaamua kukusogeza wewe pembeni ili wananchi waamue kupata viongozi wao na katiba yao. Sasa kitendo kile jeshi linaongoza kwa muda wa miezi 6 likiwa halisaini contract yoyote na kufanya vitu vingine, na dunia inaisapoti jeshi likifanya kitu kama hicho. Na pia jeshi kama kwa sababu litakuwa limefanya hivyo kwa nia nzuri, ni rahisi kuleta watu fulani fulani kuja kujoin serikali ya mpito. Ile serikali ya mpito itakuwa akaunti zote zimefungwa, haina power yoyote, na kuna limit time ya kutengeneza katiba, labda miezi 6 au mwaka. Kwa hiyo kitendo kama hicho kinakubalika pia na jumuiya ya kimataifa kwamba jeshi lilikuwa halina jinsi, ilibidi lichukue nchi. Na sasa kama nia yake ni nzuri kwamba halijapindua kwa kutaka kuweka greed, maanake litawajumuisha watu wengi wanaokubalika katika jamii ambao wako neutral, sio watu kutoka chama fulani au sio watu kutoka sehemu ile ambayo ndio tatizo lenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukatafuta labda kama ina nia nzuri ikatangaza tunaunda serikali ya mpito, labda tunahitaji kundi la vijana fulani, labda tunahitaji watu 10 katika kundi la vijana fulani, tunahitaji watu watano katika taasisi fulani ya dini. Tunaweza tukawa na viongozi wachache sana, kwa sababu ni kipindi cha mpito, labda serikali ya watu 15 tu au watu 10. Wizara nyingine zote zina stop kwa muda huo. Tunachofanya, tunahitaji watu wengi wafanye katiba tu. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, hiyo process kama hiyo, ndio maana nikasema kwamba atakayeongoza serikali hiyo itategemea sana kuna process gani ilipitika kuiondoa hiyo serikali madarakani. Huwezi ukaleta watu wa CCM wataweza kumanipulate katika situation kama hiyo. Hawa wote wengine wote wanakuwa ni criminals ambao hawaruhusiwi kuingia katika hiyo sehemu. Kwa hiyo watu watatoka, watu watakuwa wako huru, watazungumza wanataka aina gani. Na bahati mbaya sana tumekuwa katika taifa letu kuna watu wengi sio waaminifu, na wamekuwa sio waaminifu. Sio kweli kama sio waaminifu, ni kwa sababu tu mfumo wetu umetengeneza vyawa. Yaani mfumo wa Tanzania unatengeneza watu wanakuwa chawa, unatengeneza watu wanakuwa sio waaminifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kupe mdogo aliingia kama kiroboto, akanyonya damu za watu, akawa lidude likubwa kiasi kwamba watu wengine wote inabidi wajipendekeze kwa mtu huyo huyo ili wapate ajira zao, wapate vyeo, walinde maslahi yao na uhai wao. Rais wa Jamhuri ya Muungano ametengeneza mfumo wetu, umemtengeneza rais wetu atengeneze watu wengi sana wawe vyawa, wawe washabiki yake yeye, kwa sababu mtu yoyote, position yoyote, rais anaweza akatia mkono ukaondolewa hiyo kazi yako leo leo, whether umesoma haujasoma, unajituma, wewe ni mwadilifu, wewe ni mwizi, rais ana uwezo wa kumchukua mwizi akamweka katika ofisi bora zaidi. Rais anaweza kumchukua mtu mwadilifu akamuondoa katika hiyo sehemu. Rais ana uwezo kumchukua mtu ambaye hana sifa zozote akampa nafasi kubwa kuliko zote. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unatengeneza watu wengi wa compromise na rais, ambacho ndio kinatokea Tanzania. Kila mtu leo hii anajipendekeza kwa Mama Samia, sio kwa kweli wanampenda, ni kwa sababu anajua pale ndio kwenye ulaji.
Sasa wewe unachofanyiwa katika katiba unayoitengeneza, makosa tuliona kwenye katiba yetu hii ni kufanya kwamba rais awe Mungu mtu, ili watu wengine wote wajipendekeze na waogope kumnyoshea kidole hata anapokosea. Kwa tunaenda kutengeneza katiba ambayo tunapunguza vipengele vichache tu, tunapunguza madaraka makubwa yaliyokithiri ya rais basi. Yaani kwamba rais mipaka yake inaishia hapa. Yeye atakuwa rais wetu, atapata ulinzi, atakaa Ikulu, tutamlipa mshahara wetu, lakini tuna uwezo wa kumhoji anapotoka nje ya mstari, na hiyo ndio tutapata rais bora. Hakuna mtu mzuri kwamba ni mtakatifu au ana akili au ana mawazo bora au muungwana au mkweli kuliko huyo aliokuwepo. Leo hii katiba yetu inasema hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haruhusiwi kushtakiwa akiwa madarakani kwa kosa lolote, haruhusiwi kushtakiwa, na hata akijiuzuru au akimaliza muda wake bado pia haruhusiwi kushtakiwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana uwezo wa kuchukua pesa zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akampa rafiki yake huko Uarabuni na bado akawa hawezi kushtakiwa kwa sababu katiba ndio iko hivyo. Sasa katiba kama hii kwa dunia ya leo ilivyo, inakuwa sio katiba sawa, inakuwa sio sawa, yaani katika logic ya kawaida tu kwamba kumbe katiba hii, kwa sababu mtu kama Samia kabla hajaingia madarakani hajawahi kumuua hata mtu wala kumpiga mtu kibao. Ameanza kuwa mshenzi baada ya kuwa rais. Kwa hiyo utaona katiba inamshape rais kuwa mshenzi, kwa sababu wakati hajakuwa rais hatuna sehemu tumesikia kwamba Samia akampiga mtu kibao au kamfunga mtu au kamuonea mtu, hatujawahi kusikia. Hata huyo Magufuli hatujawahi kusikia sehemu kampiga mtu au kamfanya. Lakini kumbe mtu anaweza akawa mstaarabu, anaweza akawa mtu mzuri, akaingia pale Ikulu akawa mshenzi, kwa sababu kuna washenzi wanamsaidia, wanaambia bwana, tumuue yule anakupinga, wanamuua kweli, tumfanye hivi ili tu katika power, sisi ndio tunakulinda, usifanye hivi tunamuua yule hivi. Unamuua kweli, unakuwa muuaji kwa sababu ya katiba. Kwa hiyo katiba yetu mbovu inatutengenezea wauaji, inatutengenezea madikteta. Kwa hiyo the elephant in the room ni our constitution. Tatizo kubwa ndani ya kwetu ni katiba tu. Kwa hiyo na katiba yetu shida yake ni moja tu, rais ana pawa kubwa kuliko kawaida. Rais wa Tanzania hana tofauti na Mungu mtu. Yes, kwa sababu akiamua
Aya, je, Duda nikuulize hapo hapo tu swali. Blaza Duda, nikuulize hapo hapo swali.
Okay.
Wewe umesema sawa, hiyo bwana ni katiba tu ndio inayoleta je shida. Haya, hapo hapo tu swala kiuzushi, maana halina maana wala halina msingi, kwamba je, kama rais akikubali kutoa katiba zote ambao mnazozitaka nyie hapo, je, utamruhusu endelee kukaa madarakani?
Very good. $1 million question. Good, swali zuri sana, fantastic kabisa. Big up. Iko hivi na kuhakikishia, japo watu wengi wako emotion, watu wengi sana wako emotion na mambo yaliyotokea. Rais amefanya vitu vibaya sana katika nchi yetu, vingi, lakini nakuhakikishia kama rais ataamua kusema jamani, mimi nawapa katiba mnayoitaka nyie kwa makubaliano kwamba mniachie niwe rais. Yes, tunamkubalia. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu hiyo katiba ndio itatushape yeye tuweze kumdhibiti.
Kaka Duda, miaka 5 tuongozwe na Samia.
Umeelewa? Nasema hivi, nisikilize nikwambie dadangu, yaani kama sisi shida yetu ni katiba, yaani tukiwa tuna katiba bora, sikiliza basi, tukiwa tuna katiba bora, tukiwa
Yaani mjomba, utapigwa risasi hapo, utapigwa risasi Duda.
sasa tunaongea, lakini tukiwa tuna katiba bora, tukiwa tuna katiba bora, tunatengeneza katiba ambayo yani tunakutengenezea mkataba wewe ambao wewe mwenyewe pia utakuweka wewe katika kitimoto kwamba tuna uwezo wa kukushtaki unapokosea.
Ya tuendelee.
Wewe si umetuomea sisi tutengeze katiba si wenyewe, na wewe unataka kuwa rais, fine. Sisi tunachukua madaraka, tunasengeza kwamba rais anapokosea tunamtia jela. Majaji wote wako huru, hawali kiapo cha urais, kwa sababu watu wengi wanatakiwa wajue pia kwamba majaji pamoja na kula kiapo cha ujaji wana kiazi kingine pia, wanalazimishwa kula kiapo cha utii wa rais, ambacho hicho kiapo sasa rais anakuwa ni bosi wako, hata kama sheria imeenda sio sawa, rais akisema wewe unafata. Kwa hiyo tunawapa majaji kinga kwamba majaji hawateuliwi na rais. Majaji sasa, kabla sijamaliza swali moja, utauliza swali jingine, alafu nakuwa sija kujibu vizuri kwa faida ya wengine, matokeo yake itakuwa ndio hivyo.
Kaduda, nikuulize swali.
Ni kwamba tunapunguza nguvu za rais, yeye yuko pale Ikulu, lakini tunamstrip, tunamvua nguo zote, kwamba majaji wana uwezo wa kumwambia rais umekosea, tunakufunga pale na asiwafanye chochote. Unasema
Wameuliza hapa chini kuhusu Mheshimiwa Rais alisema Mheshimiwa Rais, kuna mtu ameuliza hapa naniu swali hapa chini kwenye komenti, amesema hivi, kuna siku moja rais alisema tu mnakakiamini haka kakijitabu tu. Je, wewe unasema kwamba rais akikubali kutoa hiyo katiba, je, wewe utaendelea kukaa huko. Ndio maana swali langu mimi limeenda kucomment hapo hivi kwamba wewe unalilia katiba endapo kama rais akae humo madarakani, yeye alisha kicomment kile kakijitabu tu, sikaamini kakijitabu. Je, wewe una nani unachukulia maoni gani hapo kwenye hii hapo, na swali la kwanza na la pili?
Lakini iko hivi, kwanza mimi ni muumini, mimi ni champion wa katiba, mimi ni muumini wa katiba kwa sababu naishi katika nchi ambayo watu hawaleti upumbavu kwa sababu kuna katiba bora. Mimi naishi Sweden. Sweden hakuna ujinga, hakuna mtu mwenye power hiyo, hakuna ujinga huo. Na mimi nimeishi Sweden, nimeishi Sweden miaka 21.
Kaka,
Kwa hiyo hakuna huo ujinga, hakuna mtu anayeweza kuamua chochote. Ndio maana hutakiwi kumjua mkuu wa polisi wala sehemu nyingine. Kwa hiyo kama katiba it works, kama katiba inafanya kazi katika nchi nyingine, katiba hiyo inaweza ikampunguza rais. Rais ana power kubwa kwa sababu ya katiba. Yeye ndo anateua mkurugenzi wa usalama.
Kaka Duda, Kaduda,
Naam.
Guys,
unafikiri kwamba ulivyosema kwamba kama Samia akitupa katiba mpya ambayo itamruhusu yeye kuwajibishwa baada ya kustaafu au kabla ya kustaafu, wewe unahisi Samia huyu anaweza akaruhusu hiyo katiba ambaye anajua na madudu mengi ambayo amefanya kwamba hiyo ruhusu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeniuliza swali mimi kwamba rais akitoa katiba, na mimi nakuuliza katika scenario hiyo hiyo ulioniuliza wewe, what if, yani kwa mfano rais katoa katiba, na mimi nakuuliza na kujibu katika scenario hiyo, kama akikubali kutoa katiba ambayo hiyo sio yeye anahusika, tunatunga sisi katiba, tunatunga katiba ambayo inamkomesha yeye, inampunguzia nguvu, yani kwamba wale watu wote wanaomtegemea Samia kwamba atakuwa ndo anawapa chakula, wale wote tunawafanya wanakuwa huru. Mkuu wa majeshi tunamwambia kwamba wewe fanya kazi yako ya ukuu wa majeshi, hakuna mtu yote anaweza kufukuza kazi yako. Mkuu wa jeshi la polisi tunamwambia kwamba wewe hauwajibiki tena kwa rais, utawajibika katika kamati maalum. Majaji wote, tukifanya kitu kama hicho, rais anakuwa na power. Kama kuna kosa, watu wanaenda mahakamani, wanasoma sheria tu, kwa sababu majaji wetu na mawakili wetu wanajua sheria. The reason why wanapindisha sheria ni kwa sababu wao ni watumwa, yani wao wanawajibika kwa rais, lakini sheria wanaijua kwa sababu sheria iko wazi. Isipokuwa sasa hivi wanashindwa kwa sababu ndio bosi wao. Yani sisi wenyewe tumempa rais nguvu, afu tunawalaumu watu wenginewe kwa sababu watu wengine inabidi wawe wanyonge tu kwa rais. Tumetengeneza mtu awe mkubwa kiasi kwamba hata watu ambao wangetusaidia leo hii hawezi kutusaidia. Kwa hiyo kama tutatengeza katiba ambayo hawa watu, hizi institution, taasisi zote hizi, shida ya Tanzania ni moja tu, iko hivi: tuna watu wamekuwa maarufu kuliko taasisi. Tofauti na nchi za Ulaya ambazo zimeendelea, taasisi zinakuwa maarufu kuliko watu. Yaani wanaoongoza taasisi Tanzania wanapawa kuliko hizo taasisi wanaziongoza. Taasisi zipo kwa sababu ya kuleta huduma kwa jamii. Yaani mkuu wa jeshi la polisi anapawa kuliko hilo jeshi lenyewe la polisi. Katika nchi zilizoendelea jeshi la polisi lina pawa kuliko huyo anayeliongoza, kwa sababu anayeongoza akizingua anatolewa nje. Mahakama zina pawa, mahakama kuliko mtu mmoja, jaji mwenye pawa. Yaani kila mtu anaweza akamwambia mtu no, hiyo sio sawa. Ndio hiyo tunaita check and balance, accountability. Yaani wewe huwezi kuamua kila kitu. Mwanadamu siku zote unampata anakuwa noble, anakuwa bora endapo anajua kabisa kwamba nikivuka huu mstari kuna matatizo moja mbili tatu nakutana nayo, kitu ambacho rais hana. Rais ana uwezo wa kulala sasa hivi akaamua, mkuu wa majeshi nimekubadilisha. Kwa hiyo mkuu wa majeshi anafanya kazi kila siku, anamsikiliza rais tu, kwa sababu ndio mtu pekee anaweza kumuondoa. Sasa sisi tunatengeneza katiba ambayo mkuu wa polisi yuko huru kiasi kwamba rais kakosea, mkuu wa polisi anatuma vijana wake wa kazi, wanakwenda kumkamata, wanakwambia wewe una makosa fulani, tunakupeleka mahakamani.
Duda, samahani, ukishamaliza hapo, naomba mi kuna kitu niwasomee pia hapa, alafu tuendelee kutafakari.
Okay, ngoja ni wrap up.
Ukishamaliza lakini yes.
Ngoja ni wrap up kwamba jamani, iko hivi, huyu rais anatuambia sisi kwamba katiba sijui nini, katiba nini, ni kwamba kwa sababu ya kiburi cha hicho kwamba yeye ndo ana nafasi ya kuteua wengine wote. Kwa hiyo watu wengi, wewe ukishajua mtu fulani ndo anaweza kufukuza kazi, yule mtu ndo anakuwa kama godfather wako, kwa sababu unajua kabisa leo hii anaweza akakata mrija na asifanye chochote. Rais anaweza kubambikia kesi ukafungwa jela ukashtakiwa. Rais anaweza kuhamisha hela zote akazipeleka huku. Rais, hiyo protection tunaidondoa na katiba tu. Tukiwa na katiba, mimi nakwambia tunaweza kumwokota mtu Kariakoo au tukamchukua hapa TikTok akawa rais wetu mzuri sana, kwa sababu atakuwa hawezi kufanya vitu ambavyo tunatengeneza sisi kitu tunachokitaka sisi. Yani tunakitengeneza kitu, tunamtengeneza rais tunavyotaka sisi, kwamba uruhusiwi kufanya hichi, hawezi kuteua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hawezi kuiba kura, hawezi kuamrisha mapolisi wakamteke mtu anayemtukana, hawezi. Tumewambia mapolisi wawe huru.
Kwa hiyo rais hawezi kumtuma Mafwele, sio Mafwele kamkamata yule kijana kamteke kwa sababu kaongea uhuru. Hawezi. Mafwele atamwambia no. Lakini lazima tumhakikishe kwa Mafwele ana hiyo protection kwamba analipwa mshahara wake, hafukuzwi kazi yake akiambiwa na rais no. Kwa anaambia hapana. Kafanya nini? Kama kakosea mpeleke mahakamani mshtaki. Akienda mahakamani majaji wanamwambia kakosea nini? Hajavunja sheria. Kwa hiyo rais anakuwa mtu wa kawaida, ndio nchi zilivyo. Mimi naishi katika nchi ambayo kiongozi mkuu wa serikali anaendesha baskeli, mnapanda naye treni, mnapanda naye basi, hana chochote, ana gari moja ya kutembelea na ndio kiongozi mkuu wa nchi, na hiyo ni nchi ambayo inafika si.
Duda, umeongea zaidi sana.
Kwa hiyo inawezekana.
Umeongea
Guys, dakika moja, dakika moja ready.
Nimalizia.
Samahani kidogo, naomba niwasomee hii alafu tuende tukajadili kwa pamoja.
Mwache kwanza Malkizi kwanza asome kwanza hiyo ili tuitafakari kipindi kwa naelezea.
Okay, poa.
Safi sana da nani.
Guys, mimi naomba naisoma hii alafu tujadili wote kwa pamoja. Serikali ya mpito ingekuwaje kama wananchi wanaipitisha? Kwanza, raia wakisema wanataka serikali ya mpito haimaanishi nchi inachukuliwa kesho. Inamaanisha wananchi wanadai suluhisho la kisiasa, sio mapinduzi, sio jeshi kuchukua nchi. Serikali ya mpito samahani, mimi naanzia hapa kwanza. Aha, hii hapa. Aha, je, ikitokea raia wanataka serikali ya mpito nini hutokea kisheria? Raia hawapewi nchi moja kwa moja, hata kama idadi kubwa ya raia wanataka serikali ya mpito. Raia hawachukui madaraka moja kwa moja, wanatoa ridhaa ya kisiasa, sio mamlaka ya kikatiba. Serikali ya mpito hutokana na nini? Kuna njia tatu zinazokubalika kisheria, kinadharia. Makubaliano ya kitaifa, political settlement. Hii ndiyo njia inayotumika mara nyingi. Vyama vya siasa, serikali iliyopo, asasi za kiraia, wawakilishi wa wananchi hukaa chini na kukubaliana serikali ya mpito iwepo, muda wake, mfano miezi 12 au miezi 24, miezi 12 mpaka 24, majukumu yake na vitu kama hivyo. Hii hufanyika bila ya jeshi kuongoza. Marekebisho ya kikatiba au katiba mpya, kwa sababu katiba ya sasa haitambui serikali ya mpito, lazima irekebishwe au iandikwe katiba ya mpito. Na ndio maana swali langu mara kwanza nilikuwa nauliza kwa katiba hii hii ndio kwa mfano labda jeshi tunaliomba lichukue nchi, kwa sababu Lula alisema mara kwanza kama hata atakayechukua nchi naye akiwa greedy, maana yake tunamtoa shetani, tunaongeza shetani ambaye pia atatusumbua tena mara 10 ya. Kwa hiyo maana yake ni lazima katiba mpya iundwe ya hiyo serikali ya mpito. Hapo ndipo muundo wa serikali ya mpito, nani ataongoza, mamlaka yake vinawekwa kisheria. Kuna watu wengi wanasema jeshi lichukue, lakini kumbe sisi tuna uwezo wa kuchagua, ni kwa kuweka hizo asasi za kiraia, wananchi wenyewe tuna uwezo wa kuchagua nani anaweza akatuongoza kwa kipindi hicho cha mpito. Kwa hiyo naona kuna watu wengi hapa tulikuwa tumekazania jeshi lichukue, jeshi lichukue, including Antisha pia na watu wengine wengi tulikuwa tumesimama katika point ya jeshi lichukue, lakini kumbe tuna uwezo wa kukaa chini na kuchagua nani anayeweza kutuongoza kipindi hicho cha mfano labda miezi 6, miezi 12, miezi 24, wakati katiba mpya ambayo sisi tunaitaka sasa ituongoze kuundwa.
Malkiz, ishu inakuwaga hapo, nani ataandaa huo uchaguzi ambao wananchi watamchagua huyo kiongozi wa mpito?
Na alafu anasema uamuzi wa mahakama nadra sana. Katika mazingira maalum, mgogoro mkubwa wa kikatiba, mahakama inaweza kuamuru suluhisho la mpito. Hii ni nadra sana na bado haitoi nafasi kwa jeshi kutawala. Nani hupewa nchi katika serikali ya mpito? Hakuna jibu moja kwa moja, lakini kwa kanuni za kidemokrasia mara nyingi rais wa mpito wa kiraia hatakiwi asiyegombea uchaguzi ujao. Yaani mtu ambaye tutamchagua sisi atuongoze kwa kipindi cha mpito hatakiwi kugombea kwenye uchaguzi ujao. Serikali jumuishi, vyama, asasi za kiraia na wataalamu, bunge la mpito au chombo cha usimamizi. Jeshi hubaki chini ya serikali ya kiraia, halitawali, halitoi viongozi wa mpito. Mpangilio wa serikali ya mpito kwa kifupi ni moja: makubaliano ya kitaifa, msingi wa kikatiba, marekebisho au katiba ya mpito, uteuzi wa viongozi wa mpito wa kiraia, majukumu mahsusi, mageuzi ya katiba, mageuzi ya uchaguzi, uhuru wa taasisi, ratiba ya uchaguzi huru, kukabidhi madaraka kwa serikali iliyochaguliwa. Yani kiufupi ni kwamba serikali ya mpito si zawadi wala adhabu, ni chombo cha suluhu. Lazima iwe ya kiraia, ya muda na yenye lengo moja, kurudisha uhalali wa kidemokrasia. Kwa hiyo maanake tuna nguvu, tuna uwezo mkubwa sana, kwa sababu mimi mara kwanza nauliza maswali hapa, jamani, tunataka jeshi jeshi, Jeshi yenyewe ndio hili jeshi ambalo liko compromise na CCM, kwa sababu jeshi lilikuwa limeshaona matukio mengi lilikuwepo wapi, lakini kumbe tuna uwezo ambao wa kuchagua sisi kiongozi ambaye tunamtaka tuongoze kwa kipindi cha mpito, alafu
Malkiza,
umeona.
yani shida inakuja hapo ni kwamba ni kweli sisi tuna uwezo, lakini sasa nani atasimamia? Unajua ishu ya uchaguzi waga ni ishu kubwa, inahusisha watu nchi nzima. Ni lazima kuwe na usimamizi wa huo uchaguzi ili uwe fair. Katika mazingira yaliyopo, ni nani atasimamia uchaguzi wa mtu huyo atakayeongoza serikali ya mpito?
Wamesema kwamba kuna katiba mpya
Ndio maana watu wanakimbilia jeshini, kuona kwamba jeshi ndio kitu pekee kinaweza kikaingilia na kikafanya kila kitu kisimame, kwa sababu wao washasema na hakuna mtu atafanya kitu.
Kwani hatuwezi ku put pressure, hatuwezi ku add more pressure kwa wabunge, kwa sababu wabunge si ndio wanaoandaa wanaotunga sheria za wanaotunga wanao nini?
Bunge ya Tanzania.
Bunge tena dadangu, bunge si unaliona tena.
Ah, no, haujanielewa bado. Najua hamna kitu kinaweza akafanya. I know, I know. But nimesema tu, labda naongea kwa kodi kama mnaweza mkanielewa.
Yeah.
Hatuwezi kuput pressure. Yaani nimeongea kwa kodi. Sasa hiyo pressure sijui inaweza ikawa pressure ya aina gani, siwezi kuelewa. Lakini nimesema hatuwezi tuka put pressure kwa wabunge ili hiyo katiba mpya ambayo tunataka sisi yani itekelezwe, kwa sababu katiba zinafanyika bungeni au anafanya rais bwana.
Lakini
E, kuna bunge linakuwaga ni bunge maalum la katiba, yaani vitu vyote hivi vina
Katiba inatungwa mahakamani, haitungwi bungeni.
Katiba lazima litungwe na bunge maalum. Sasa vitu vyote hivi huwa vinasimama na vinashindikana kutokana na ule utashi wa kisiasa ambao unatakiwa uonyeshwe na kiongozi wa nchi aliyopo sasa hivi, aonyeshe sasa kwamba yeye yuko tayari kwamba hiki kitu anataka kifanyike na kiwe, lakini sasa kama yeye hawezi, ndio maana unakuta kunakuwa na wanasema ni kama
Magufuli the Duo anasema ni bunge maalum la katiba linahusika. Sasa mimi nilikuwa na suggest hivi kwa sababu tupo katika harakati hizi na jambo muhimu ni katiba. Tukipata katiba mpya kuna uwezekano mkubwa mno wa kuweza kucontrol hawa viongozi ambao wanakaa katika hizi nafasi zao. Sasa hatuwezi tuka add pressure kwa hawa wabunge. Hiyo add pressure sijui pressure gani, ila nimeuliza, hatuwezi tuka add pressure.
Constable Kenya